Mwakilishi mkuu wa sekta Tanganyika akishirikiana na waandishi habari amewataka wakazi waliokimbia makazi yao kurejea katika mji wa Munene, akidai kuwa hali ya usalama imeanza kurejea. Kauli hii ilitolewa Jumamosi baada ya ibada maalumu ya kumshukuru Mungu kwa kile kilichoelezwa kuwa ni kulindwa kwa eneo la Fizi dhidi ya uvamizi wa makundi yenye silaha. Tukio hili lilihudhuriwa na mashuhuda wengi, ambapo baadhi yao walitoa ushuhuda kuhusu matukio waliokumbana nayo wakati wa machafuko. Miongoni mwa waliotajwa katika maelezo hayo ni William Amuri Yakutumba ambaye alielezwa katika simulizi za washiriki. Hata hivyo, licha ya wito huu, hali ya usalama katika maeneo ya Fizi bado inatajwa kuwa ya tahadhari, huku baadhi ya wakazi wakiendelea kuwa na hofu ya kurejea makwao bila uhakika kamili wa usalama.
Mheshimiwa, jambo.
Hatujambo journaliste.
La mgambo likilia kuna jambo. Leo Munene pana jambo. Jambo gani?
Leo Munene kuna misa ya shukurani kwa kazi ambayo aliyofanya mzee Yakutumba katika eneo hili.
Naam, hili jambo la kushukuru limeleteshwa na nani hasa? Kwenye sekta aidha ni kwake mwenyewe William Amuri Yakutumba?
Hiyo jambo lileteshwa na yeye peke William Yakutumba kwa ajili ya kazi aliyoyafanya hapa na kafaulu.
Naam, katika kufaulu kwake mzee, unadhani kwamba kuna jambo lingine litakalorudia kwa ajili ya kubuguza tena hali ya usalama ya hapa Munene?
Bo, yale ni mipango ya Mwenyezi Mungu, hatuwezi tukafamia ile, lakini hatuwazie kama wanaweza kukuja tena kwa kuweza kupangulua mipango hapa kwa Munene.
Neno lako la pongezi kwa ajili ya Yakutumba.
Sisi tumempongeza kwa organisation ambayo aliyoyafanya katika eneo hii na kwa kazi aliyoyafanya. Basi Mungu azidi kumbarikia na tuko pamoja naye kama vile ilivyo kwa koko yetu ya sekteri yetu ya Tanganyika.
Jambo hili la kimungu na la kijeshi vinaendana kweli na hali kabisa, maana tunaona kwamba pengine kunakuwa na hali fulani.
Vitaendana bwana journalist, vitaendana. Ni sheria ambayo inayopitika pale, iwe sheria ya kiasili, iwe sheria ya Mwenyezi Mungu, ni sheria ni moja tu, na ni Mungu ndiye aliumba hivyo.
Naam. Neno lako kwa ajili ya watu waliowakilisha sehemu mbalimbali, hasa katika sekta yako ya Tanganyika ambapo umewakilisha chef de secteur ambaye yupo pengine matembezini, na neno lako kwa ajili ya watu wa nje.
Bo, sisi kama vile wa representant wa chef de secteur katika eneo hii tunaita watu wote ambao waliokimbia katika ukumbi huyu warudie katika makao zao, wa Munene, Makobola, Kasekezi, waje tujenge taifa letu.
Ujumbe wako wa kumalizia kwa ajili ya watu wanaosema haya na yale ambao pengine wako katika upande wa adui, tunawaambia namna gani kwa ajili ya usalama wa wananchi wako?
Sisi kama vile waongozi wa kiserikali tunaomba jamaa au familia yetu ya sekta ya Tanganyika tuungane mkono kwa mkono ili tujenge taifa, wasiwe na mambo ya kiubaguzi kusema bisiyowezekana. Tumeomba tukamatane mkono kwa mkono ili tuzidi kushinda adui kama jinsi tulivyomshinda kwa kuweza kumrudisha nyuma.
Hii nchi yetu ya Kongo na hii tarafa ya Fizi, Ubembe yetu Fizi Itombwe ni tarafa la manabii. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kiongozi aliweza kusimamisha waombaji, amesimamisha manabii. Hapa ni sehemu, ni nchi ya manabii. Tuko na nchi ya ukuhani, pia tuko ni nchi ya manabii. Na Mungu amesema sana na manabii katika sehemu mbalimbali. Na kuwa hapa hivi kwetu, kuwa hapa hivi ni kwa sababu kuna mtu mmoja ametualika. Mungu ametualika, lakini Mungu amepitia mwanadamu. Na huyo mwanadamu ana haki apewe nafasi yake ya heshima. Karibu mheshimiwa. Wale wanadamu, bali ni Mungu ndio alikupa ushindi ule. Ni Mungu alipenda utukufu urudi kwake, si wale wanadamu.
Na ningependa kwa siku kuanzia siku ya leo iwe mwisho mubembe yetu kusikia watu wengine, wanawake, wanaume wanatembea uchi mbele ya watoto wao na wajukuu zao, waseme wao wataleta ukombozi wa nchi. Ukombozi unatoka kwa Bwana. Sifa kwa Mungu. Bwana asifiwe. Namna nitakavyohamisha vita. Punde tukasikia Ukraine na Risi wanaanza pigana. Mungu akasema, munaona, sema vita nchi zote za Ulaya pamoja na Umarekani zimeelekea wapi? Kwenye vita ile. Manake nguvu za vile vita vyote ndio venye vingekuja huku kwenu, lakini mimi Mungu navihamisha. Navihamisha kwa sababu wakati vitakuja huku vikuwa na nguvu ya kidogo. Sisi wamoja tunafataka mahabari tukasikia kwamba huyu jirani yetu Rwanda alishakuwa na silaha zenye zilikuwa zinatumwa kwenda Ukraine, ndio zenye iko nazo kwa kutupiga huko. Mungu alipunguza nguvu ya hii vita kwa sababu hawa wenyewe walisimama hapa, manabii walisimama wakaomba Mungu. Kusudi ya vita hivi ilikuwa nini? Kusudi ya vita hivi ilikuwa kutunyang'anya nchi yetu, budongo yetu. Sisi tuwe wageni katika nchi yetu, wamoja wetu wawe watoro katika dunia hii. Na mimi nakuwaka shahidi wa huyu mheshimiwa, wakati wa 2004 ndio wakati mheshimiwa alienda kule, walimuomba atoke huko aende kupiga Mtibusi pale Kamanyola, ni vile mzee. Wakati alienda kule kupigana na Mtibusi akamaliza, akaingia Rwanda. Hii migulu ishakaingia Rwanda hii ya mheshimiwa hapa. Sasa akaja kakaa karibu yangu pale kwa Stagrico Mulongo Uvira, na mimi nilikuwa pembeni yake. Nadhani atakumbuka nilimletea kopi ya constitution ya nchi. Nikachukua ile kopi nikamletea. Hakuna kitu kiliweza kumfanya atoke katika jeshi la serikali, ni kwa sababu ya katiba ya nchi. Hii katiba tuko nayo ndio ilimfanya yeye kutoka katika jeshi la serikali. Wenye wako wanakataa hii katiba isibadilishwe ni maadui wa hii nchi. Hiki ninasema mbele ya mkutano. Tuko watu wa Mungu, tuseme kweli. Wakati tunaomba tujue tunaombea nini. Ndio kitu kilimtoa. Hii katiba ndio katiba imeloga nchi yetu, na kama haitabadilishwa hakika itatuletea magumu zaidi. Hii vita havikukuwa na kusudi la kuishia kule kwenye alikuwa alienda amefunga vita pale Luvungi. Hapana, hata na mimi nilimtafuta mara nyingi ili nimwambie habari hizo, lakini tulipishana pishana pale Uvira, tulipishana pishana. Tangia ule mwaka 2021 Mungu alikuwa alisema vita vitavunja ile ngome ya Luvungi na vitaingia hapa Fizi. Mungu alikuwa alisema ataweka mwamba pale Makobola, lakini tena Mungu akasema hapana, hii mwamba nitaitobola. Sababu gani ataitobola? Ni kwa sababu ni huku Fizi Itombwe ndio kwenye ameandaa jeshi, kikosi chenye kitafanya nini? Kitashinda hii vita. Bwana Yesu asifiwe. Hii vita haiko vita ya mwanadamu, ni vita ya Mungu. Ndio alitayarisha vita hii. Kusudi la kwanza lilikuwa lile, ametayarisha jeshi huku, na lile jeshi kweli lilisimama na mumeliona. Na kwa kusudi ile ilikuwa kupitia yeye akusanye majeshi, si jeshi tu lenye alikuwa nalo Kweli jeshi lake lilikusanya makabila yetu, hii sehemu yetu ya mashariki ya este, lakini leo amesha kupitia yeye jeshi la Kongo nzima, makabila yote ya Kongo yote yako hapa kwetu Fizi. Jeshi ambao wamekusanya hapa ni jeshi la wanadamu, lakini kusudi la Mungu la pili ni leo, ili akusanye jeshi la mbinguni,
Amen, amen.
apigane sasa na malaika kama alivyopigana Yoshua, kama ilivyokuwa wakati wa Yosafati. Malaika wanapigana. Wakati ule mlishakaona waimbaji wanapelekwa mbele kwenye uwanja wa vita. Wakati wa Yosafati kulituma waimbaji mbele, kisha waimbaji makuhani hawana kitu, jeshi likaja nyuma kwa sababu ya kuangalie kama kuko nini. Wakakuta wakahesabia maiti 188,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni siku tutaomba mbingu ifunguke, ile majeshi ya mbinguni ishuke, iambatane pamoja na mwanadamu ambaye yuko hapa. Kwa sababu gani? Kwa sababu utukufu umurudilie nani? Mungu, si mwanadamu. Mheshimiwa, siku za nyuma, mwaka jana, Mungu alipatwa na hasira wakati Ubembe yetu wamama, wa baba, wanawake na wanaume wakatembea uchi, wakavua mavazi yao, kusema kwamba wao ndio wataleta ukombozi wa nchi. Mungu alikuwa ameshaona tumeingia katika machafuko. Mungu atuhurumie. Zero. Ile kilima ndio kilima ya jeshi, kilima ya hawa waaskari, ni pale kuna jeshi lenu. Kama tutaomba leo juu ya jeshi la mbinguni, quartier general yao iko pale. Iko wapi? Mtoka chini. Na hii Bolomba bamare banajua siri yao. Hizi ni watu wanawaza ni mzaa. Milima inaficha siri nyingi. Hii milima inaficha siri nyingi. Na sisi wasomaji wa Biblia, wanafunzi wa Biblia, walimu wa Biblia, tunajua ile mambo yote vizuri sana ya milima. Nilishakafika kilima cha Alende kwenye mzee Misawi walikuwa naomba. Sisi kwa hii miaka yetu tulifika pale kwa hivi. Kumbe nguvu za kiroho za ule mzee zilikuwa zitoki fasi moya ya hivi hivi. Alikuwa anapanda ile kilima, ni kilima mrefu. Kufika fasi ile tulipafika kwa msaada wa manabii ambao tulienda nao. Tulikuwa tumeshapotea. Tukaomba Mungu akatusaidia. Ndege ikaja, nabii akasikia sauti ya ndege, twende huko. Tukaona nyoka inasimama. Wako hapa wenzangu. Nyoka inasimama. Nikaambia wenzangu tufate huko. Nyoka ilisema, tukafika nafasi ile. Mungu akatuonesha nafasi mzee Misago alikuwa naomba. Kweli jiwe alikuwa anafanya hivi. Hapa mafiga yake mawe matatu yako pale. Nguvu zenye alikuwa anatoa kwa ile milima. Wenyewe wanapenda milima, wanajua siri sana za Mungu. Sasa sitawachosha, tunataka kumalizia kwa kusema hivi. Tuko na ujumbe huu siku mingi sana, lakini pia tushikamane kwa pamoja. Ni ujumbe gani tutaombea? Tukue tunaombea rais wetu wa nchi. Rais Tshisekedi ni wa kuombea Felix. Sababu gani? Mungu alituambiaka kudeta zote zenye ziko zinaandaliwa juu yake, hakuna hata moja yenye iko kwa faida yetu. Hata moja yenye iko naandaliwa, asema akipigwa kudeta leo anakufa, ni faida yetu sisi.
Mungu alisema hapana, itakuwa Saudi faida ya nani? Faida ya adui. Kwa hiyo hivi kutoka hapa, iwe maombi yetu kila mara kwenye tunaenda, tukuwe tunaombea rais wetu, na Biblia inaturuhusu hivyo. Mkristo si mtu wa kuingia katika upinzani. Samueli alimwombea Sauli, na wakati ni ujumbe wa Mungu tena kwa Sauli kumwambia, sema mwambie ufalme wako unaishi. Na Mungu alikuwa shamwambia nishachagua mtu mwingine, lakini aliendelea kumwombea mpaka pale Mungu alimwambia sitaki tena. Wewe hauyaambiliwa na Mungu usiombe tena. Mbeba maono wetu hapa, shujaa wetu, kila ukimsikia na kuambia yule ndiye mzalendo wa kwanza. Tutabisha hicho? Hatuwezi bisha, ni mzalendo wa kwanza. Kwa hiyo tumuombee kila mara. Maombi ya pili ni kuombea jeshi letu hili. Ili jeshi liombewe kufuatana na mafundisho ya jana, ili Mungu awe awafanye kuwa umoja. Cha kwanza wawe na umoja. Majeshi yote ya nchi yetu ya Kongo tuyaombee yawe na umoja. Na cha pili tuwaombee wawe na ule moyo wa ushujaa. Cha tatu tutawaombea wawe hodari, jinsi mwalimu wa jana alivyofundisha. Hii itawapa nguvu ya ukombozi wa nchi yetu yote. Hiyo ahadi ipo kwamba hili jeshi litakomboa nchi yote mpaka kwenda kukomboa na nchi ya Rwanda itakombolewa na yenyewe na hii jeshi. Bwana atubariki na abariki neno lake. Amen.
Malango yake yakateketezwa kwa moto, na malango yake yakateketezwa kwa moto. Kama Yerusalemu ilivyokuwa hali ya ukiwa, kama Yerusalemu ilivyokuwa hali ya ukiwa, na malango yake yakateketezwa kwa moto, na malango yake yakateketezwa kwa moto.
Haleluya Yesu.
Alivyolia.
Merci Seigneur.
Nafasi kila fasi. Lakini sasa vita ilikuwa vita, sababu ilikuwa kali, lakini pamoja na ile vijana walisimama, vijana chupavu wakasimama, wakasikia sauti yangu nikiambia mtu ndi toka, wewe ingia hapa, wewe shambulia hapa, wewe pika hapa, wewe, na wote walitii amri ambayo niliwapa. Nikasema si mimi peke, mwingine mtu anasema Yakutumba, Yakutumba, Yakutumba iko na watu nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wengi, si unaona hawa wanakuwa mavilema. Huyu alikuwa hapa, alishuhudia hapa, kijana anakuwa anatembea kadiri vyenye alikuwa anatembea zamani, lakini anakuwa kilema. Nilienda kukuta pale mtu mkono mkulu inavunjika, nampokea. Nasema peti ni kitu gani? Tunafia udongo. Ni mambo ya udongo. Usiwaze vitu vya mingi mingi, tutetee udongo wetu tu. Nadhani hata sisi bombi lituangukia hapa kwa barabara, tuko naenda hivi, bombi inatoka mama inaanguka hapa. Ile le 18, parce que le 16 kwanza njo kifo cha Nyemba. Après le 18 tena bakakuja kutuatake mumai hapa. Bakatuatake hapa. Alors tukafanya face na hapo, tukazamisha mtumbu hapo moja. Bakarudia. Alors ile vita mara mbili tuliifanya hapa ya kutoka mumaji. Hapa ilikuwa siku ya, ilikuwa le 20, c'était le 21, le 20, le 21. Le 21 adui alitoka hapa, adui alitoka hapa. Hapa yulu tu. Adui ashaingia kule, adui anatokea hapa. Kwa hii mlima, sijui wanaita hii mlima, mlima gani hapa? Batu elemba lemba.
Pemba.
Kemba.
Pemba, Pemba.
Pemba, hiyo ndio Pemba yote hii. Adui alitoka pale. Adui anatoka pale, anaua basoda yetu pale. Kuua basoda yetu hivi. Karibu basoda 11 ba serikali banakufa. Nikasema haitawezekana. Hatutafumba macho kwa hiyo adui. Nauliza, nasema kwa Alida uko wapi? Alida kuja haraka. Naita nani? Naita John Katamiti uko wapi? Naita Jimmy uko wapi? Naita, naita, naita. Bote wale nawaelekeza mupande hapa. Bote wanapanda pale. Wanapanda pale. Walikuwa watu 10 kama 30 tu hivi. Kwenda kufika pale kukuta maelfu ya adui iko pale inaisha, inakuwa na teremka ile mlima ile. Nikasema nasema sipendi kusikia adui anafika hapa. Mimi sipendi nisikie adui anafika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasema kwa ujasiri, nikasema Mungu wangu iko. Bwana Yesu asifiwe. Nasema adui hatafika hapa. Asifike hapa. Ile ordre walipata. Masase ya mingi nini tunapewa na serikali. Serikali tu wasema sasa serikali. Ngine mmoja hapana FARDC hivi. Oh, FARDC pia sipo FARDC utafanya nini wewe? Bali panda pale bana kupiga pale tunarekipere kwanza koro za wenzetu. Tunarekipere. Tunawapitisha, tunawapiga. Na silaha zote walikuwa wananyang'anya, zote waliziacha. Mbio. Tukawashambulia sana. Na mashambulizi mengine sasa, wakati wanashambulia pale, ile le 21 ilikuwa kama ni le 22 le 23, adui kule atapata shock. Kule Mitamba nako baba babiana banzamu na wengine kushambulia kule, kumshusha hivi na huyu kumpeleka hivi. Tunamupitisha kumfikisha Makobola, Makobola kufika akuikala tena Makobola ni kufunga mirago kukimbia. Kwenda kukuta gari yao ya vifaa inaanguka Mulwanga. Kwenda kukuta njoo banaacha banaitupa. Mulokote mabunduki watoto. Angalia watu wajinga wanakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Yote ni miujiza ya Bwana, ni miujiza ya Bwana. Sio kwa uwezo wetu, ni kwa miujiza ya Bwana ambayo alituma sisi tukomboe hii eneo na kupeleka kule. Watu wengi hawakuwa na mawazo ya kusema tutaweza. Wengine walituambia sasa, mwisha kimbia kule kote kule. Yakutumba mwisha toka kule kote Luvungi. Mnakuwa hapa hapa ndio mtafanya nini hapa? Nawaambia sema Mungu wa Mabondo iko atafanya kazi. Bwana asifiwe. Atafanya kazi. Na kweli kazi ilifanyika na adui alipata kichapo. Alipata kichapo na abata sahau pasi waliacha omwe 90 corps zilibakia mu mulima wa Mitamba kule. Mwa hii milima yenye hapa. Koro zao zilibakia pale. Kulibakia na fie moya wa mzungu. Ha? Koro ya fie moya wa mzungu alikuwa wa sniper. Alikuwa française. Aliacha na wakilia pale.
Maiti yake ilibakia pale. Tuliangalia tukasema, weye ni kwenu huku? Ha? Ni kwenu huku? Huku ni Mubembe huku. Bwana Yesu asifiwe. Alafu sasa ni ajabu tu, tuko na Mungu wetu. Tuko na Mungu wetu atafanya kazi sana. Tomanje, tomanje, tomanje olonyana, chobana ekolo, tomanje abecha. Jua kwenye atakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tunakwenda pia kushukuru wa mapasere vile tulisema, Mungu azidi kuwa pamoja nanyi, sababu hiki kitu tunakifanya hapa, hata Mungu peke anacheka cheka, anasema wana wangu, wana wangu wananishukuru mimi Mungu wao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ile ni kitu ambacho ni kikubwa zaidi ambacho tumefanya hapa kwa ajili ya kumshukuru huyu Mungu. Tunashukuru wazalendo wote pia ambao tumekusanyika na wao hapa. Wazalendo wote tumekusanyika na wao hapa, tunawashukuru na hatutakosa kushukuru wazalendo ambao weko katika sehemu mbalimbali, sababu wazalendo hawako hapa tu, wazalendo wako katika sehemu mbalimbali. Wazalendo wa wenye kuwa Kale wanafanya kazi kule. Nadhani sisi kitu ambacho tunakiongoza, hata watu wa Kale tunawaongoza, tunaongoza watu wa Shabunda, tunaongoza watu wa Mwenga. Ni kitu kikubwa sana, na wote ripoti zao tuko nazipokea hapa kwa kazi wanaozifanya kule. Huyu adui asingepata nguvu, sababu nilikuwa na kofia, asingepata nguvu tena ya kushuka huku. Alipima kushuka huku, watu wa Mwenga wanapanda, wanamsogelea. Unaona, Bukavu itanyang'anyiwa. Alors watu wa kule wa nani wa Kale wanakuja wanamsogelea, Bukavu. Alors ile yote vitu ni kazi kubwa ambao wazalendo wote, kwanza wazalendo wa Uvira, grupe zote confondues, sisi tunaendelea kuwashukuru kwa kazi kubwa ambao wameendelea kufanya. Wazalendo wa Uvira, wazalendo wa Fizi, wa Mwenga, wa Walungu, wazalendo wa fasi zingine Kabare na fasi zingine zote, wote walifanya kazi na waendelea kufanya kazi. Basi na Mungu azidi kuwabariki. Ile ni mambo makubwa ambayo naweza kuwaambia kusema kwamba hapa Makobola kadiri vile tulianza kuwaambia kwamba mnamo tariki 14 nadhani ataki ilikuwa Makobola pale, na tariki 15 kukakuwa ataki ambayo hawa vijana 16 hawa vijana walikuwa hapa. Adui alifanya kudhibiti kijiji cha Makobola na akapandisha vikosi milimani kule Mitambo kule wakapanda tano. Utakwenda kuona pale chipukizi la haki. Chipukizi la haki si kitu kingine, ni Yesu Kristo. Wakati Yesu Kristo walimtabiri, hata yule Yeremia alimtabiri akasema kutazaliwa mtoto na yule atakuwa chipukizi la haki. Bwana Yesu asifiwe. Basi akatabiri hiyo, na ule alikuwa ni Yesu Kristo. Basi ile ni kidogo tulipenda kuwaambia kama tukiita chipukizi la haki isisitue watu hapa. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani tutasoma kitabu moja katika kitabu cha Zaburi sura yake ya 105. 100 pele tu, hatutamkubali hata. Piga ye vita, umwambie sema bwana, toka kwa ule mtu kabila wako ule mwenye anapenda kuuzisha nchi, kubalkanize nchi yetu. Mission to mission konayo. Après tunabaencourager, tunasema na il faut tu pale watu bakuye ba FCC bakuye ndio watu yetu. Manake wewe hauna akili. Mie nasemaka vitu yangu yote wazi. Na ule mwenye ataka nichongea kwa ule mwenye anajua kama ni kabila wako utajuana naye wewe peke. Sababu hakuna nafasi tutakutana naye hata nafasi moja. Mimi namuona kwa nguvu ule mwenzake. Ndio vile. Lakini mimi sasa niko na Mungu wangu iko. Najua atatenda tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atukuzwe. Ndio hapa tulipenda kusema kama vision yetu sisi, kama tulituma watu Bunagana wa ndugu iko vile.
Après kutoka kule hai, Mungu wetu yu hai, ameendelea kutenda makubwa kwa ajili ya wanawake, na ni lazima na sisi tunaabudu. Ni wakati tulikuja hapa sababu ya kumshukuru Mungu na kumwabudu Mungu. Tunapaswa kumwabudu kwa nyimbo, tunapaswa kumwabudu kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atukuzwe. Nadhani mambo makubwa, mambo makubwa tulisema juu ya vision yetu. Nilikata kidogo pale juu ya vision yetu sisi. Vision yetu kama tulifanya hiki kitu cha wazalendo, hatukukifanya bure depuis 2007. Tulikuwa tungali naitwa wa Majimaji. Rais ndio atatupatia jina wazalendo. Tunakuwa institution leo. Leo tuko institution ambayo inaitwa RADE, ambayo tuko représente mu gouvernement. RADE, c'est-à-dire Réserve Armée de la Défense. Yaani sisi tuko réserve ya hawa. Hawa ambao unaona hapa, sisi ni réserve yao. Bwana Yesu asifiwe. Anafanya vile ni nani? Ni mzalendo numéro 1. Ye peke ndio alifanya. Analegalize wazalendo. Leo alipigwa vita sana. Nitawaambia hii habari kwanza. Alipigwa vita sana na waimperialiste. Kusema achana na wazalendo. Wale wanakuwa mabandia, wanakuwa wa voleur mais armé, wa kuperte route, majina yote mabaya walitupachika. Lakini alisema nitabarecadrer. Ni watoto wa nchi watapigania nchi yao. Alipata mapression ya communauté internationale. Alipata mapression ya communauté internationale, lakini hakuregea. Alisema wazalendo ni watoto wa nchi, watapigania nchi yao, nitawarecadrer. Voilà neno yenye alisema, tukafurahi. Na nécessairement il faut tukue recadré. Hiyo ni kweli. Neno recadré, tunapaswa kuwa recadré sababu tabia zetu nazo ziko mbovu sana. Tuko wapambanaji, lakini sasa tunajibeba kila mtu mu mambo yake ye peke. Il faut l'État iturecadre. Ni vile na kwa kuturecadrer, l'État ilikamata processus moja ya kutupatia centre de formation ya wazalendo. Tulipokea centre hapa, tuko napambana vita hapa, tunapata peut-être coup de téléphone paf ya kutumba, tunawatumia centre kutoka Kinshasa. Centre iko kita, tafuta fasi ya kutia kikonde kule nyuma, tunaitia kule na wazalendo wote. Hii ni message tuko napenda kupana, sababu jua inaenda. Ni kusema kwamba mzalendo yoyote kama ile promotion inamalizika, ingine promotion inaingia, wale wanaenda komboa ilikuwa kuma front, ingine promotion inaingia, effectif yenye inahitajika inaenea, c'est fini, bana clôturer. Na kama na clôturer, yule anabakia na bunduki, atanyang'anywa bunduki na kufungwa, alors atakuwa considéré comme bandit. Yule mwenye hatapita mwele programme ya recadrement ya chef de l'État. Ile ni message ya fort ambayo napenda kuambia wazalendo. Kwa mingi wako nasema ile centre ya kule ni ya Kutumba, ya Kutumba atapata centre yake wapi? Niko na nini ya kutia centre ya watu 1000 2000 kule, kuwakulisha 3 fois par jour. Ba instructeur banatoka Kinshasa, ba instructeur banatoka fasi nyingine pale ngambo ya pili, na wote weko pale. Basi mimi ndio nabatia? Hapana. Alors ni kitu ya serikali, na mwenye hatafata kile kitu ya serikali, wandugu wazalendo, hii bubandia ya kuikala mu mabarabara, kubarricade maroute manini, ile yote inapaswa kuisha. Ndio yenyewe tuko napiganisha. Mzalendo anapaswa kuwa mtu mwenye, kama unapenda nchi, ifu unapenda population. Kama uko na rançonner population, hata commandant région alilancer message. Commandant région alilancer message yenye ilionekana mubaya mu masikio ya batu, surtout wandugu wetu wenye kwa mu diaspora wanaelewa vitu vibaya. Kila mtu anaenda Bulaya anakuwa politicien, anaenda Bulaya vitu vinapita huku, baba anakuwa na réagir kule. Niliambia batu kusema kwamba yoyote mwenye ataréagir huko Bulaya bila kuangalia kule Bulaya kwenye huko, ujue ma réalité ya terrain niko huko. Mimi niko leo niko ku front kule. Unajua effectif ya watu wangapi niko nabo kule? Nilifanya parade Baraka, parade mixte, FARDC ilikuwa nani, polisi ilikuwa na wazalendo walikuwa. Au moins niliona pale wenye walikuwa présent pale ku nani ku parade. Au moins 2500 hommes. Bote wako wanatembea tembea mubaraka na mabunduki. Ubambie uende ku front, hata enda ku front. Est-ce que abiko wabandi? Kama tunasema vile, maana yake commandant région anasema mubaya.
Alors ile yote sisi tulisema nini? Tulisema kama nécessairement il faut tuangalie namna gani ya kuorganiser vitu. Kila groupe itatosha batu 12, 12, 12. Kama chiko groupe ngapi zote tunaeneza batu effectif kama ni 200 ça va. Ile 200 tunaiorganiser, tunaipatia commandement. Ile itabakia tunaitia na FARDC pamoja kwa kufanya sécurité mixte mu ville ya Baraka. Le reste bote tunaenda kuma ligne de front. Mimi mkubwa yabo niko kule, baba nabakia kwa Baraka kufanya nini? Bote kuma ligne de front. Na ule mwenye atabakia, mengine zingine zitachukuliwa. Msiseme tena nasema oh hatukuambiliwa. Mimi niko nasema wazi wazi. Ndio maana sisi tunakuwaka na tolerance. Unaacha tu. Alors unaangalia mambo gani yenye itaendelea pale mbele. Pale kama hii vita iliturudisha nyuma, mimi napenda kuambia kutoka Luvungi kufika hapa, kuko watu wengine atakwenda kusema oh, Chiviri ni adui hivi na hivi. Mie sitakwambia kama Chiviri ni adui, amweke akuwe na zingine infraction walimkamata sababu telefone hizi wakati wanaikamata kule wanakukamata sema no, alisema hiki na adui peut-être ile, lakini sur le plan opérationnel Chiviri alikuwa na panga playa mzuri ya sisi kushambulia adui. Chiviri alitutuma sisi en tant que commandant secteur, alitutuma alisema, nyinyi wazalendo wote na wapa mission, risasi njoo hii na vingine njoo hivi, mwende mshambulie Kaziba, mupite njia ya Urambo, mwende mshambulie Kaziba ya kutumba, uende na bazalendo bote kule.